Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz bwana, pamoja na Nasibu Junior. Kama ambavyo tunafahamu, Diamond Platnumz alikuwa na show Kigamboni. Kigamboni patamu, Kigamboni ya Samia. Unaona bwana, sasa alikuwa na show kule Kigamboni na akawa amepanda bwana jukwaani na Nasibu Junior. Mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Unaona bwana, na akawa anawaambia pale kwamba bwana huyu ndio Diamond Platnumz ajaye, Diamond Platnumz wa baadaye. Unaona bwana, kwa anazungumza hivi.
Huyu ndo Diamond wa baadaye pia. Anapenda sana muziki, anapiga keyboard na nini. Sema hi Kigamboni.
I love you. I love you. I love you.
Nikamwambia mwanangu twende Kigamboni ukaone mazuri Mama Samia anayofanya, lakini jinsi dada yetu Halima Bulembo anavyohakikisha kwamba anasimamia maagizo ya Mama Samia kuhakikisha Kigamboni na meremeta. Nikamwambia mwanangu twende na sisi tukashangae huko, maana kumekucha kwelikweli, patamu kwelikweli. I wanna play this song. Kama nyimbo utakuwa unaijua tafadhali tuimbe wote. What you have?
So ndo hivyo, huyu akaja akasema pia kwamba katoto ndio kamefika Kigamboni aisee. Huyu akaja akasema maisha ana spidi sana aka. Yeah, maisha ana spidi sana. Huyu akaja akasema kwamba kumbe da kuna watu weusi hivi kama huku Tukuyu. Hasa mimi nilijua da watu ni weupe tu. Huyu akaja akasema pia kwamba Wakenya kama nawaona wakikenua kenua meno. Huyu akaja akasema ile nyimbo ilitoka niko na mimba jamani, nilikuwa nairudia hata mara 5. Kwa sababu kwamba kwa hiyo wewe ulitaka tujue kama kipindi hiko ulikuwa na mimba sio? Huyu akaja akasema haya basi. Leta na sare za mtoto shule, za shule, maana naona umepaniki sana ise. Huyu akaja akasema kwamba kuna wanavio nimewaona na Jumatatu wana testi. Alo, ngoja mtu anisumbue. Anasema kwamba mnajijua. Huyu akaja akasema maisha yaendi hivyo kaka. Huyu akaja akasema pia kwamba hii nyimbo kajitabiria ise baadhi ya mambo kama ya Harmonize na Zari. Kwa sababu kwamba handsome wa Diamond Platnumz ni NJ. Huyu akaja akasema wacha mpende tu huyu mtoto maana amejizaa. Huyu akaja akasema pia kwamba nchi kwamba hichi kizungu eti anapiga keyboard badala ya piano. Huyu akaja akasema pia kwamba keyboard sio keyboard. Kwamba keyboard na sio keyboard. Okay. Anasema wewe ndo hujaelewa kilichoongelewa hapo. Anasema kwamba hao ni watu wa muziki. Sisi watu wa muziki pia tumewaelewa. Kwa sababu kwamba the piano is okay, hapa naona wameanza kuelezea piano ni nini na keyboard ni nini. Kwa sababu kwamba Onesimo mara beba mtoto, Onesimo endelea endea kofia. Kwa sababu kwamba Onesimo kazi anayo. Nilicheka ile anatafuta kofia mpaka aipate. Nilicheka ile tafuta kofia mpaka uipate. Hii akaja akasema pia kwamba kama unaangalia hili jambo huku na tabasamu, hebu nipe 5. Yakaja akasema kwamba hamo hajatajwa. Huyu akaja akasema kwamba walai nakumbuka kipindi nafanya kazi Saudia niliteswa, nikakumbuka mstari unaosema kama namuona mwanangu. Oh, anasema kwamba hapo ndipo nilipoanza kulia. Yakaja akasema kwamba tunatoa mikopo online popote ulipo. Okay. Kwa sababu kwamba Diamond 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 na kuita mara 3. Huyo mtoto ana vinyama puani. Anasema kwamba upumuaji wake ni shida. Anasema kwamba ndio maana muda wote anaacha mdomo wazi ili apumue vizuri. Mwaishe hospitali utanishukuru. Yakaja akasema naliona hilo pia. Kwa sababu kwamba sasa watakuelewa kweli. Kwa sababu kwamba mtagi hajaona. Kwamba bwana mtagi hajaona. Yakaja akasema kwamba hili litoto linapendwa bwana. Kwa sababu kwamba ila Diamond bwana akacheka. Kwa sababu kwamba he Simba la Masimba.
Safi sana, nawapenda sana wanao, kwa kuwapenda wanao. Yakaja akasema kwamba he is genius and a very handsome boy. Kwa sababu kwamba Young Lion, kwa sababu kwamba acheni ampende jamani. Yakaja akasema Diamond ni mkali. Kwa sababu kwamba anasema kwamba hata Harmonize nikimpigia simu ananifokea kama salamu. Yakaja akasema kwamba goma langu hata nikifa, hata ikifika kiama. Huyo akaja akasema pia kwamba mbona kwa Harmonize kwamba hachikichia kachikichia, okay. Yakaja akasema Simba la Masimba Dangote, kwa sababu kwamba kiukweli anampenda sana Zari, kwa sababu kwamba nyimbo yangu hiyo, kwa sababu kwamba ndio nyimbo na kutambua na kwamba hizi ndizo nyimbo na kutambua nazo NJ kipenzi cha familia, kwa sababu kwamba mtoto akajaliwa mapenzi kama baba yake. Yakaja akasema kama matembo ya zamani. Yakaja akasema pia kwamba magari ya bei nafuu, okay. Kwa sababu kwamba wow, amazing Tom kaka. Yakaja akasema pia kwamba kumbe live sio mchezo. Yakaja akasema pia kwamba Misso Misondo NJ with papa here we go. Kwa sababu kwamba kuna mtu ana criminal test na ameenda Kigamboni. Yakaja akasema pia kwamba hiyo kodi imezingatiwa, tukiachana na ngoma. Yakaja akasema pia kwamba hii inaitwa penda usipende lazima ubebe mikoba ya baba. Na yakaja akasema kwamba huyo ndo Simba mwenyewe kapoza kama Yakaja akasema pia kwamba hawa wametoka Tukuyu wapo Dar es Salaam kujitafuta. Yakaja akasema kwamba mnafurahia mtoto mwenzenu wakati ya kwenu mnakamulia, okay, wakati wa kwenu mnawakamulia chooni. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha cheza kama wewe wa pili sasa. Okay. Subscribe kwa taarifa nyingi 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 zaidi.